Iya, ni nini mbaya na watu? Hii kitu unajua nimeanza kuchunguza na nimeanza kupata ni kama kuna maneno inaficha fichwa tu hapo. Cameraman kwanza tunataka atokelezee. Unajua there is no way utaenda kupiga picha na unaanza kupiga tu picha miguu. Wale washirika wa hiyo kanisa hukupiga picha vizuri wewe. Wewe ni kama unatuchezea, ni kama hukukuwa serious na kupiga picha hiyo siku. Unaweza piga picha nini za nani Johanna peke yake ndio unampiga picha. Why? Eh? Washirika wengine wote walikuwa wapi? Unapiga piga miguu. Tunataka kujua kusema tu ule ukweli, there is no way. Kwani hao washirika wengine wangeingia kwa picha? Unapiga tu Johanna peke yake, Johanna peke yake na huyo mama, huyo mama wa kuombewa. Hata hujamuuliza kama anataka kuchukuliwa picha, unamchukua, mnamchukua tu picha. Na tena kwa nini hukuweka mist kwa hiyo picha? Tunaona clear tu, kukuwa tunataka kuona clear sana. Ungeweka mist. Sasa hata kama hukuweka mist ni sawa tu, hata tulitaka kuona bado ni vizuri, hata tumeonaona kiasi, hata ingawa ameanza kudelete delete vitu. Sasa wana delete kwa nini? Na kwanza hiyo picha iko na evidence ya kusema hao wanaume walikuwa na zao za ovyo, kusema tu ule ukweli. There is no way watapigwa miguu peke yake. Inamaanisha walikuwa wameinua mikono ama walikuwa wameweka mikono kwa mfuko. Hiyo maombi yote ikiendelea, I'm very sure wako kuwa serious na hiyo maombi. Walikuwa wameshaweka mikono kwa mifuko na ni vibaya sana. Kanisani there is no way utapocket, una pocket nini? Watu mtu anapakwa mafuta unaweka mikono kwa mfuko, unaweka mikono kwa mfuko kwa nini? Stop. Hizo vitu mta stop. Nao wanawake ni amen amen. Alafu ni mwanamke mmoja. Wanawake wengine walikuwa wapi? Mwanamke mmoja tu peke yake ndiye alikuwa anasema amen amen amen. Hapo hiyo kanisa kuna hidden agenda ziko hapo. Kwani kulikuwa na mwanamke peke yake mmoja tu wa kusema amen? Na wanaume mbona mwanzo mwanzo ni kama walikuwa wanasema amen alafu wakastop. Waliachia nani amen? Kwani sasa mwanamke mmoja ndiye alikuwa kwa hiyo kanisa anasema amen peke yake? Wengine walikuwa wapi? Eh? Wanaume tunajua wanafaa kuinua mikono juu. I'm very sure cameraman ni kama hata alihongwa, alipiga miguu peke yake. Meaning ya watu walikuwa wameweka mikono kwa mfuko. Mimi sipendi vitu zinakaa hivyo. Tafadhali you are supposed to be very open hata kama wewe ni cameraman umechotwa, wewe enda upige picha zote, piga kila mtu kama wajainua mikono, kama wameweka mikono kwa mfuko, wewe piga picha kwa tuko very serious saa hizi. Kama huyo mwanamke hata hajasema kunaendelea namna gani, mimi nataka kujua kama bwana yake, kusema tu ule ukweli. Bwana anaendelea aje? Bwana anaendelea aje after kuona mafuta imepakwa? Unajua bwana sasa ni kama amekasirika. Huyo bibi mimi akipoteza mboma yake mimi asiniulize. Hizi vitu ukipakwa mafuta make sure kamera ziko off na kila kitu iko off. Enda mahali hakuna kamera, enda katikati ya nini kwa hall, enda tu hapo polini hapo mahali unajua unaona side zote, ukigeuka nyuma unaona kila side unaangalia unaona. Lakini hii story ya kusema hapo unapakapakwa mafuta, hapana. Enda kwa uwanja mahali unaona mtu akikuja, mahali unaona hata mnyama akitokelezea, mujifiche mahali uombewe vizuri, ndio maombi hata ingiane. Sasa hebu angalia bwana yako sasa ameona umeomba, sasa bwana ameenda kabisa kabisa. Sasa bwana ameenda na Karo. Sasa bwana lazima aende na Karo, hakuna story zingine. Bwana anaenda na Karo, wewe ushapakwa mafuta, hata yeye anasema sasa hata wewe pia uko na mtu. Sasa hiyo story yako ni kama imeisha, hiyo boma ni kama imeisha. Naye Johanna kusema tu kweli, hiyo boma ni kama aliimaliza chini ya maji, na alikuwa anajua. Me I'm very sure Johanna alijua after kuombewa na ameshoot picha hapo, amepiga picha hapo, alijua boma yako imepotea. Kwa sababu watu wengine akiwarekodi na picha hizo picha, na hii ingine aliposti, amekosea amekosea. Sasa wewe usitulaumu sasa, wewe usijui utatafuta bwana namna gani wewe. Sasa ni kama umelose kabisa kabisa, ni kama hutapata bwana, hakuna mtu atakukaribia wewe. Ulienda kuombewa na kupigwa picha, wewe hutapata bwana. I'm very sorry, sisi hatujakuroga, sisi hatujakulaani, umejilaani mwenyewe. Sisi sasa tunataka umekuwa funzo kwa wengine, hakuna mtu atakubali kupakwa mafuta tena openly, na hata kama hidden, atafikiria kuna hidden cameras, hatakubali kupigwa picha. Tafadhali, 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 wewe ulikuwa umeenda kutafuta ati ni kama bwana unataka kukeep bwana, una keep bwana aje? Bwana amekaa na Karo na atakaa na Karo sasa. There is no way unataka kunyang'anya Karo bwana na wewe unaenda kupakwa mafuta na huko. No way. Wewe sasa ungepakwa mafuta hata sasa pia Johanna hata ameanza kunikasirisha. Kwa nini hakukupaka face na akupatie ingine ya kwenda kupaka huko huko kwingine, akupatie uende ukajipakie nyumbani? Sasa amekuharibia boma kabisa kabisa. Shauri yako. Johanna ako na bibi, Johanna alisema ako na boma yake na familia yake. Shauri yake wewe umepoteza, wewe umepoteza, umepoteza. Na wale ambao wako kwa line wanashinda wakipigia Johanna simu. Hata Johanna ameenda tu kuhojiwa hojiwa tu hapo, ashaanza kupiga simu. Tafadhalini nyinyi muende kwa uwanja muombe, kama mmejificha katikati ya uwanja mahali mtu hawaoni, tafadhali. Otherwise mnataka kupoteza boma zenu mkienda huko kwa Johanna. Shauri zenu, shauri zenu. Ah, mimi sikujua Johanna anachukua picha, hata mimi ningeenda, sitaenda sasa, nimewacha, nimecancel. Sasa mimi afadhali hiyo boma ipotee, zimepotea boma, acha zipotee zote, kama hiyo ndio maombi, kama hiyo ndio kupakwa mafuta. Asanteni, mimi sitapakwa mafuta. Tafadhali, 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 nyinyi ambao mnaenda kupakwa mafuta, tafuteni mahali pengine, mahali private, ama upatiwe mafuta uende ukajipake nyumbani. Mafuta, enda ukajipake nyumbani. Pako ya uso peke yake itatosha. Asanteni.